Kazi kutosha. Waliona tukianza kukimbizana mimi vijana, kwanza unajua kuanza kumwagiza yule mama kweli, wangenipa yule mzee wangu awe mjumbe wangu. Hivi nitamwagiza kweli mheshimiwa diwani? Hivi nanyanyua simu nasema mama kimbia pale. Hivi kweli ndajikuta natumikia peke yangu, yani mama na mstai naenda mimi. Watu wakasema wazee wabaki kuwa washauri, wamenipa nguvu kazi. Wote hawa nafahamiana nao vizuri. Siwezi kushindwa kumpigia simu yoyote hapa kati yenu. Yale ninayoyasema ninyi ndio mnatakiwa myashike kuliko mwingine yoyote, kwa sababu tukiwatendea hawa watu tofauti, haya yote tuliyosema ni laana kwetu. Mimi nimetangulia mbele, nasema kwa niaba yangu na kwa niaba yenu. Kwa hiyo msije mkasema najisemea, yani nayo yasema hapa na wasemea na ninyi. Kwa hiyo utekelezaji unanitaka mimi na ninyi, asiwepo yoyote wa kugeuza neno wala kupunguza neno. Niliyoyasema ni sheria na ndiyo tutakayowatendea watu hao. Jamani, si nimeeleweka? Nimeona niwaite niwaagize mbele yenu ili asiwepo mjumbe mwingine anapindua nilichosema wakati nimeagiza mbele yenu. Naomba niwarudishe.